Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Time hii kitu ambacho kinabamba kinoma kinoma katika Instagram ya Harmonize na IBRAAH TZ ni baada ya wimbo wa IBRAAH TZ One Night Stand kuwa namba 1 on trending katika mtandao wa YouTube. Nyimbo ya IBRAAH TZ na Harmonize ni wimbo ambao umeingia namba 1 on trending siku hii ya leo.
Na ijulikana kwamba juzi kati tu hapo ilitrend Kenya.
Yeah.
Yeah, ni issue ambayo inazidi kufanya poa sana hii ngoma babu.
Yes.
Yeah.
Yeah, kipindi wakati nyimbo akati inatoka ya IBRAAH TZ na wakati inafanya vizuri Tanzania, watu walikuwa wanajiuliza kwa nini wimbo mkali kama huu, wimbo mzuri wakiwa wameimba vizuri, lakini kwa nini Tanzania haiwi namba 1 on trending?
Ndio. Ndio.
Kumbuka kwamba ilikaa namba 2 takriban siku 4 mfululizo, siku 5 ilikaa namba 2 on trending bila kuingia namba 1 on trending, lakini leo imekuja kuonesha kwamba imeingia pale ambapo watu wengi sana walitamani ifike pale, kutokana sasa hivi ndio wimbo ambao uko namba 1 on trending katika mtandao wa YouTube Tanzania.
Ndio. Ndio. Tanzania kuna mastaa wengi.
Yeah.
Yeah, kuna unajua namba 1 on trending walikuwepo kina Stamina na Roma ambao nyimbo yao Kaka Tuchati.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nyimbo hii ilisumbua sana siku za nyuma hapa mpaka imetolewa namba 1 on trending.
Yeah.
Ni kitu ambacho kimekuwa ni kidogo mashabiki imewashtua.
Yeah.
Kwa hiyo yani kuhusu kukaa namba 2 on trending sio tija sana, lakini ukiangalia viewers wa nyimbo hii ya One Night Stand ni viewers wengi sana, na ukiangalia video ambazo zimetolewa na nani, ukiangalia Roma au ROSTAM walitoa ngoma, ndio wa kwanza kutoa ngoma, lakini ukiangalia hii hapa ngoma ilikuwa ndio ya pili.
Yeah. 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 Ndio. Ndio.
Walipotoa ROSTAM wakatoa na kina nani Konde Gang, lakini ni nyimbo ambayo inazidi kufanya vizuri sana.
Ndio. Yeah.
Ukiangalia sasa hivi na viewers wengi sana.
Ndio.
Yeah.
Yeah, bana alikalishwa pale kama siku 5 hivi.
Yeah, alikalishwa, lakini ukiangalia ni nyimbo ambayo sasa hivi ina viewers wengi ndani ya muda mchache ina viewers wengi sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na hii pia japokuwa imepostiwa katika YouTube channel ya Konde Boy Harmonize, lakini hii ni story ya nyingine tena ambayo ameweka IBRAAH TZ, japokuwa haikupostiwa katika akaunti yake kutokana ni mwanamuziki mpya katika game ya muziki wa Bongo Flava, lakini anaenda kuweka historia ya kuwa mwanamuziki ambaye nyimbo yake ameiweka kwenye trending.
Ndio. Ndio. Trending, yeah.
Hichi ni kitu kikubwa sana kwa upande wake.
Kweli kweli kweli.
Yeah.
Ni kitu kikubwa of course, kwa sababu ukiangalia msanii IBRAAH ni msanii ambaye ndo anaingia kwenye game, alafu ni msanii ambaye ndo anaingia kwenye game yenye lebo kubwa kama Konde Gang.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona Konde Gang ni lebo kubwa sana Tanzania hapo.
Yeah. Yeah.
Ukiongelea lebo Tanzania tuna ambazo zinajulikana, kuna lebo tatu ambazo zinajulikana ambazo zinasumbua hapa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Konde Gang ni lebo ambayo inazidi kusumbua sana, na ukiangalia IBRAAH amefikia sehemu ambayo ni sehemu kubwa inaangaliwa na watu wengi kama Konde Gang, labda ndio hicho kitu kimemfanya IBRAAH aweze kutrend mapema kama hivi. Yeah.
Bana, kitu kingine ambacho pia kinawashangaza watu wengi kwanza ni kwamba mtu kama Harmonize Konde Boy ni mtu ambaye aliachia albamu yake ya Afro East, lakini katika ile albamu alitoa nyimbo na video ambayo pia ilifanya vizuri kuwa ni Bedroom.
Ndio. Ndio.
Ni nyimbo ambayo ili struggle kweli kweli kufika namba 1 on trending.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka ilinusa, yani ilifika ile ilinusa tip ile watu hawajastuka vizuri imetolewa.
Alafu ikatoka. Na hii hapa watu walikuwa lazani au na inaenda kunusa tu afu inatolewa.
Lakini sasa imekuwa ni wakati mwingine ambapo sio nyimbo ya Harmonize, ni nyimbo ya IBRAAH, lakini inaenda kukaa trending na inavyoonekana kama inaenda itavumilia kidogo tofauti na hizi nyingine ambazo zimepita.
Ndio. Yeah, itavumilia, itavumilia, yeah, itavumilia sana. Ukiangalia sasa hivi, unajua hii nyimbo kadri inavyozidi kwenda, sijui ndio watu inazidi kuwa na ladha, eh?
Yeah. Yeah, yeah.
Sasa hatujajua kwa sababu ukiangalia kadri siku zinavyoenda hii nyimbo ndio inazidi kupata viewers wengi sana kwa muda mfupi.
Yeah.
Umeona, kwa mfano ukiangalia jana viewers walikuwa kama milioni 1 kama na laki 4 hivi, umeona?
Yeah.
Lakini ukiangalia leo kwa muda mfupi inaenda hadi viewers nani milioni 1,700,000 huko. Umeona? Yaani kwa muda mfupi sana yani, umeona?
Yeah.
Ni kitu ambacho kinaonekana kwamba hii nyimbo inaangaliwa na watu wengi sana kwa muda mfupi. Yaani kadri inavyozidi kukaa watu ndo wanazidi kuiona tamu.
Unajua unaambiwa kazi nzuri inajiuza.
Inajiuza kweli.
Na IBRAAH kusema kweli IBRAAH ametisha sana. Unajua IBRAAH amekuwa surprise kwa watu wengi sana kutokana na hii wimbo ya One Night Stand.
Ndio, ndio. Ndio.
Ni kwamba kitu ambacho amekionyesha pale imeonekana ameonyesha kitu ukomavu mmoja wa hali ya juu sana.
Ya, kipaji pia, ya, kipaji pia.
Yeah. Lakini kabla haijakuwa namba 1 on trending, ukumbuke ilikuwa ishakuwa namba 1 on trending katika majirani zetu 254.
Ya Kenya.
Labda Kenya walimuelewa zaidi kuliko hata Tanzania.
Yeah.
Wewe unaweza ukaionaje?
Of course unajua kama nilivyokuambia kwamba mapokeo, unajua the way watu walivyoipokea hii nyimbo Kenya. Alafu chengine cha kuongelea kwamba unajua Harmonize Kenya anakubalika sana. Harmonize ni msanii ambaye akifika Kenya anazoa kijiji hasa kama yupo tu hapa Tanzania. Kwa hiyo Harmonize kule Kenya ni msanii ambaye anajulikana sana, ameshirikishwa na Ibraah, ni nyimbo ambayo watu wa Kenya wameipokea kama msanii ambaye wanamkubali Harmonize.
Yeah.
Yeah, ni hicho tu.
Ama watu wanataka kuona huyu Harmonize amekuja na mtu gani huyu? Amekuwa kama surprise kwa watu wengi, mtu muangalie huyu mtu ni nani?
Mtu muangalie huyu mtu ni nani. Alafu chengine bro, unajua sasa hivi nani Wakenya wengi sana wana comment sana katika YouTube channel ya hii ngoma ya One Night Stand.
Yeah.
Ukiangalia comment nyingi ni za Wakenya kama hujajua hilo. Kwa hiyo imeonekana jinsi gani Wakenya hii ngoma wameipokea kwa shangwe sana. Yeah.
Kuna kitu hujakijua. Ametajwa mule ndani Uhuru Kenyatta.
Kataja nani?
Uhuru Kenyatta.
Kwa ndo maana imefanya Wakenya waikubali sana. Hicho kitu kimesaidia.
Inaweza ikawa imesaidia pia kuwaleta watu karibu, na ndio maana pia ili trend zaidi kule kwa muda mrefu kuliko hata huku.
Yeah, eti. Hivi nasikia mpaka sasa hivi bado ipo number 1 trending.
Na ndio kitu ambacho kinasemekana.
Yeah. Na kitu chengine, unaonaje ujio wake Ibraah?
Yeah.
Kwa sababu tunaona vitu kama hivi hapa ni vitu vikubwa sana.
Yeah. Ujio mzuri, lakini watu wengi sana, wengi wengi sana wadau wa muziki wanasubiria nyimbo, video zingine za Ibraah ambazo zitafuatia.
Yeah, unazungumziaje watu ambao wanamsema sana Ibraah hajui kuimba? Unajua watu hao wapo, tunakutana nao kwenye mitandao, tunaona comment, wana comment sometime Ibraah hajui kuimba. Wewe unachukuliaje watu kama wapo? Unaweza ukazungumziaje? Ni kweli wanachokiongea au nini?
Unajua, kwa upande wangu mimi siwezi kuzungumza kama ni ukweli ama vipi, lakini imekuwa kwa upande wa mashabiki kila mmoja anakuwa na upande wake ambao huwa anavutia, na ndio maana hata kwa wasanii wakubwa unakuta msanii anapendwa sana watu wengi, leo kushangaa kuna mtu anakuambia hajui kuimba, umeona?
Yeah. Ndio. Yeah. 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 Hajui kuimba, yeah, kweli.
Kwa hiyo inakuwa shabiki anakuwa kila mtu anakuwa na upande pale ambapo anaona pale anamvutia. Kwa hiyo mtu shabiki anapokuja kwambia labda Ibraah hajui kuimba, huyo kwa upande wake yeye ndo akaona hivyo.
Mapokeo yake. Ndio.
Lakini kitu kikubwa ni kwamba baada ya nyimbo ya Ibraah na Harmonize kuweza kuingia number 1 on trend, ukumbuke kwamba Harmonize hakuchelewa, aliposti fast mno, akaacha liujumbe moja la tali.
Akaachia pale ni caption. Ni caption la hatari pale.
Tembo kama mnavyojua, Tembo ni mtu fulani ambaye mtu fulani wa kujivimbisha sana.
Ndio. Vimbisha sana.
Kwa hiyo baada kukaa pale akaandika ujumbe fulani hivi.
Anavimba sana. Yeah. Hebu tusomee bwana tuone la yeah.
Bwana Tembo alisema, "Hello my people, Ibraah TZ is here one more time with this banger One Night Stand." Akaweka emoji fulani hivi ya tembo.
Yeah.
Akasema, "Please enjoy song number 5 on stage."
Yeah, hiyo ndo album yake. Ndio. Album ya Steps namba 5. Kwa hiyo wameanza kutoa video nyimbo namba 5 ambayo One Night Stand. Yeah.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho Konde Boy for everybody alikiposti baada ya wimbo huu kuweza kuingia namba 1 on trending.
Amekiandika. Yeah.
Ni wimbo ambao unatazamwa kweli kweli na watu wengi sana watakuwa surprise kwa vitu hivi. Kumbuke pia kuna wasanii ambao wamesajiliwa kwenye record label kubwa tu Bongo Tanzania, lakini hawakuweza kufikisha on trending kama ambavyo amefikia Ibraah.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Mimi sijui niwataje hapa.
Ah, hapana, usiwataje.
Niwataje bwana, niwataje. Mbona mimi nawataja bwana?
Usiwataje wala. Usiwataje, usiwataje. Usiwataje. Alafu unajua nini? Brand ujue hizi. Usitaje mwanangu kwa sababu inaweza ikatokea tatizo ujue.
Yeah, kweli.
Sisi unajua media sisi ni kuwapasha habari mashabiki zetu, au sio?
Yeah. Lakini
Hasa tusilete mabifu, umeona mabifu sio vizuri sana kwa hiyo. Yeah.
Hatari sana. Lakini kitu kikubwa ni kwamba One Night Stand ya Ibraah TZ featuring Harmonize, Konde Boy, Tembo for everybody, namba 1 on trending kwa Tanzania kwenye YouTube channel.
Ndio. Yeah.
Ukumbuke kwamba ni moja kati ya klabu bora sana ambayo imemtengenezea mazingira mazuri zaidi Ibraah ya kujulikana zaidi.
Kwanza wewe unasikia. Kwanza huoni utofauti hapo mzee, eh? Huoni utofauti kwa sababu ukiangalia Harmonize ni msanii mkubwa mkubwa, alafu ukiangalia Ibraah ni msanii ambaye yani watu walikuwa hawamjui hata chembe. Umeona? Watu wamemjua Ibraah kupitia Harmonize, lakini wameandaa dude ambalo limekuwa dude kweli kweli yani. Wewe unaona nini hapo mzee, eh?
Hiyo ni hatari sana, lakini bwana kuna watu wanasema kwamba Ibraah Hapa sio yeye kukaa namba 1 on trending.
Eh. Eh.
Hapa kakaa HARMONIZE, so IBRAAH.
Hapana bwana, hapana.
Sikiliza.
Unajua nikwambie kitu. Unajua ni watu wanashindwa kutofautisha kitu, umeona? Unajua HARMONIZE ametumika kama njia. Unajua HARMONIZE ni msanii ambaye anajulikana na watu wengi, sawa, si ndio? Lakini tumpe sifa hata IBRAAH naye anaweza.
Yeah.
Kwa sababu unajua paka watu wamekuamini, au sio?
Yeah.
Wamekuamini, wamekuchukua, njoo bwana Konde Gang, tumeona uwezo wako unafaa.
Yeah. Yeah.
Maana yake tayari IBRAAH naye ana kitu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sasa mashabiki wasiseme kwamba HARMONIZE tu ndo kamfanya awe pale, lakini kwa upande mwingine waangalie IBRAAH ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana.
Yeah.
Umeona? Ana uwezo mkubwa na ndio maana amemwamini pale.
Yeah.
Mimi naweza kusema hicho tu.
Yeah.
Yeah.
Unaweza kusema hicho, lakini hivi huoni kama hii wimbo wa Night Stand kwa mfano labda ingeweza kupostiwa katika YouTube channel ya IBRAAH, huoni kama ingemuongezea kitu fulani kikubwa sana IBRAAH kutokana na ukali wa nyimbo na ukubwa wa hii nyimbo?
Yeah, hata mimi hicho nilikuwa nakifikiria kwa sababu ukiangalia kitu ambacho tunaangalia ni kumpanua msanii, au sio? Kumpanua msanii apate mashabiki. Alafu ukiangalia msanii kama HARMONIZE ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, umeona? Kwa hiyo angeiposti katika YouTube channel ya IBRAAH, kwa hiyo IBRAAH angepata watu wengi sana kwa muda mfupi. Lakini kwa upande mwingine nimesikia kwamba kwenye interview IBRAAH alikuwa anaweka wazi hicho kitu kwa sababu ukiangalia hii nyimbo ni ya IBRAAH ambayo ipo katika EP ya IBRAAH. Umeona? Na hii nyimbo imetolewa kwenye EP ya IBRAAH. Umeona? Kwa hiyo na IBRAAH alikuwa anasema hivi, wameweka pale kwa sababu ya account yake haipo sawa. Umeona? Monetization hajakaa sawa. Nikizungumzia monetization, yale matangazo hajakaa sawa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana wakaamua waposti kule kwa HARMONIZE kwa sababu iko fresh account yake. Ndio hivyo tu. IBRAAH nilimsikia akijibu hivyo. Umeona?
Watu walikuwa wanacheki biashara zaidi bwana.
Ya kibiashara zaidi, kwa sababu ukiangalia unaweza ukafanya kazi, unaangalia sana uchumi itakuwaje. Je, hiyo kazi uliyoifanya itakuwaje na malipo? Umeona malipo ataingia vipi? Kwa hiyo ndio maana wakaamua waipeleke kule kwa sababu ya ili waweze kupata income, uchumi. Yeah, ndicho tu mzee.
Yeah. Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, hii ni baadhi ya vitu ambavyo tumeamua kukuletea baada ya nyimbo ya IBRAAH TZ kukaa namba 1 on trending Bongo Tanzania kwa muda mrefu sana. Ukumbuka kwamba nyimbo tangu ilipotoka ilikuwa ni 6 days zimepita, lakini leo tumeona namba 1 on trending, nyimbo ikiwa imesimama hapo. Dondosha komenti yako kwa upande wako, unaonaje na nyimbo vile ambavyo umepokea. Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, kitu cha muhimu ni kwamba ili mradi uwe mfuatiliaji wa Top Level TZ kila wakati, bonyeza alama subscribe, kisha kaa kama sekunde kadhaa hivi ubonyeze alama ya kengele, mradi uwe mtu wa kwanza kupata update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi, Ngovi the Don.
Ndoleli TZ.
Asante.
Bye bye.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, nigga invade everybody. It's Mr. Pimbe right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.